Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Sifa ya mwanaume kujiamini, mwanaume hapangiwi tu tena, usiogope mwanaume, ndo nguzo familia tu. Kaza usibustiwe kwenye mambo yako, pambana mwenyewe tu. Emili vishindo vya hapana pale, mwanaume kaumbiwa mateso tu. Oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela,
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Oha. Oha, oha, oha. Vipi wewe?
Wewe vipi bwana wewe? Eh?
Tabia gani hizo sasa wewe?
Ipi?
Wewe unakaa hapa kumchungulia mkeo chooni?
Wewe alikupa taarifa kana mchungulia mke wangu nani?
Sio nimemwangalia na mimi hapo.
Ulijuaje kana wewe
Tena umejisahau kabisa mwenyewe huko hivi. Ah, tabia sio nzuri hizo bwana, acha hizo tabia zako bwana. Mpaka mkeo unamchungulia?
ulikuwa unataka nimchungulie mkeo?
Jamani, kuna nini tena hapo nje jamani? Mbona makelele?
Si huyu mumeo anakuchungulia eti?
Ah, mume wangu huyo. Kwa hiyo mume wangu kunichungulia wewe umeona uchungu sana?
Kiko wapi?
Unaumia?
No, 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 no.
Kiko wapi?
Yaani kanichungulia mume wangu unapata shida. Kanitolea mahali huyo. Unaumia na nini mimi kunichungulia mume wangu?
Unaulizwa jibu sasa.
Eh.
Sikiliza bwana Kasongo. Sikiliza. Hizi ndo starehe zetu bwana. Usitaki kutuvunjia starehe zetu hapa. Unifahamu? Wewe ndo binadamu toleo la mwisho wewe. Wewe unakuja uani kwa watu kufanya nini?
Wewe na mkeo wote hamna akili.
Mtu kipande wewe binadamu toleo la mwisho, wewe mtu mfupi kama hivyo.
He.
Mume wangu wewe.
Wewe unakuja
Kwani kilichomletea hapo kitu gani?
sijui. Ndio huwa wanapita kuchungulia wake za watu bwana.
Jamani. Mwambie aondoke basi, mimi nimalizie hapa nifanye mambo yangu mengine.
Sasa kiko wapi sasa?
Kweli. Wenyewe wanasema sijui ubaya ubaya. Haya, kwa elimu.
Sasa kilivyomshuka.
Hana aibu.
Wewe nenda bwana, nisubiri nichungulie mkeo ndo ukasirike. Huyo mke wangu bwana. Na mimi simchungulia hapa, mimi nilikuwa naangalia ua tu. Nyinyi ndio mliopita mkabonyeza bonyeza hapa. Sikiliza bwana. Kashanitoa mudi yote. Tayari mzuko ulikuwa ushapanda.
Jamani. Ngoja basi nimalizie mume wangu nije.
Kisha nirudisha nyuma, nyuma kabisa, nimekuwa tiro kabisa.
Nakuja kipenzi changu, nakuja.
Usijali.
ubaya ubwela.
Haya, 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 haya. Wapi? Wapi tena?
Mume wangu, si ulisema tukitoka tufuatane? Sasa shida nini?
Basi mfuatane hivyo. Hivyo mlivyo mmejiona? Ha? Hivi mlivyovaa?
Mume wangu mwenzangu anaumwa na kichwa, nampeleka tu hospitali. Afanyie vipimo.
Sawa, mkampeleka hospitali, lakini sio kivazi hichi. Eh? Kwanza sikiliza. Hapo mlipo tayari mmeshakiuka sheria za ndoa. Hivi mlivyovaa? Yaani kama mpirani hapo sasa hivi nyinyi katika sheria 18 mshakiuka sheria moja.
Nyinyi wa kupigwa yellow card. Yellow card mnakula. Yellow card kabisa. Mtizameni vizuri hii. Zuu ya kwako na wewe ya kwako.
No, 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 no.
Tizame vizuri. Kesho kesho kutwa mkirejea tena na kupiga ni red wote. Red card. Kwisha kabisa. Bye bye. Kwisha chali. Halafu isitoshe, ikiwa mnaenda hospitali basi mnatakiwa mvae mavazi ya stara bwana. Msiwape watu mitihani. Atakutibu vipi daktari hivyo? Hivi mlivyo mtatibiwa vipi? Sikiliza, msitake kuwapa majaribu bwana madaktari wetu kwa kivazi hichi mlivyovaa. Mtavaaje hivyo nyinyi? Ikiwa wanaume hawaruhusiwi kwenda na vifulana vya kuonesha makwapa nje, visuruali vipande, leo nyewe mnaenda kuvaa hivi kabisa misumari hiyo, mmejipigilia mwilini. Mbona mnataka kuwapa majaribu madaktari wetu nyinyi? Eh? Madaktari wenyewe siku hizi vijana kama nyinyi hivyo, wamesoma tu, sio kama nyie. Wao wamesoma. Kwa hiyo msiwape majaribu bwana. Eh? Serikali yetu inawapenda madaktari wetu. Sasa nyinyi mtaka kuwapa majaribu. Halafu nimetoka huko na furaha zangu zote, mnaniharibia furaha yangu. Halafu kama mnataka kwenda hospitali, mtaingia ndani mkabadilishe nguo. Tumeelewana? Eh? Mnabadilisha nguo, mnaenda hospitali.
Odi. Shemeji. Shemeji.
Karibu. Naam, habari yako?
Nzuri.
Tena imekuwa vizuri shemeji Mamwanyi. Maana mimi nilikuwa natoka hii nikufuate nyumbani. Sawa. Hivi nikuulize bwana, kwani huyu shoga yako yupo kwako?
Kwanza huu mguu unaoona ni wa kwako. Maana na taarifa za mkeo.
Amfanyaje?
Amenituma nikwambie.
Apata tatizo?
Sio tatizo, sikiliza.
Eh.
Mkeo bwana amesema amekuchoka na ameamua kuondoka. Hataki tena kuwa na wewe.
No, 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 no.
Ameamua kukuacha. Ndo hayo. Sijaongeza chumvi wala sijapunguza. Ni hayo tu. Kwa hiyo ukiweza, kama ukiamua kunywa maji ukashushia, haya. Ukiamua kwenda dukani ukanunue na soda ili unywe, ni wewe. Hayo tu shemeji yangu. Sina mengine. Sio kaona yuko kwangu kule. Yuko kwangu. Mkeo kaondoka. Pole shemeji. Pole.
Shapoa, karibu eh.
Ubaya ubwela.
Shika. Hichi cha kwako hicho. Shika na wewe. Na mimi cha kwangu hichi hapa.
Ndo nini hii sasa mume wangu?
Si unaona mambo hayo? Kusoma hamjui basi hata picha hamwezi kuona. Hizi ni kadi maalumu zilizotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sawa? Hamwezi kupata huduma yoyote ya afya bila kuwa na vipande hivi. Mkisikia serikali inapiga kelele, watu wote wakajiandikishe kwa wajumbe wao, masheha wao, nyinyi mmekaa tu. Mnatoka mji gani nyinyi? Eh? Huwezi kupata huduma yoyote bwana. Lazima uwe na hivi vipande. Kwa hiyo hapo mko salama na mnaweza kupata huduma. Kila mtu ana chake hicho. Sio unajipeleka tu kule. Eh? Unapewa dawa zote, unafanyiwa vipimo vyote, lakini lazima uwe na kipande hichi. Popote utakapokwenda zinatiwa tu information zako. Pa, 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 pa. Unajulikana wewe mke wa nani, unatoka wapi, unakaa wapi, nyumba gani. Ndio unapata hapo, unapata tiba bwana. Dawa zipo za kumwaga, hospitali nzuri. Ukiingia unajiangalia, unajiona mpaka chini bwana. Unajiona hivi. Leo unataka kujipeleka tu bure bure na kivazi chenu mlichovaa hicho. Mnataka kutuharibia mila zetu na silka nyinyi. Rudini ndani. Ndani. Hiyo kama pasipoti unabakia nayo mwenyewe bwana. Usimpe mwenzio kaanza kakipoteza ukakosa matibabu. Umenifahamu? Ukikipoteza hichi unakufa chali kama kifo cha mende. Hutibiwi. Umenifahamu?
Tumekufahamu.
Eh? Hicho kina jina lako bwana. Ukisoma hapo utakuta kipini. Eh? Na huko utakuta Zuu. Na wanakupa jina la Zuu nani hasa? Eh? Haya, nendeni ndani. Kabadilisheni na wasubiri hapa. Na wasubiri.
Sawa.
Nataka kwenda tu kama muongozane ongozane kama makinda ndege bwana. Hivyo. Ha? Basi mnatembea hivyo nyinyi. Nataka kumtia mimi mwenyewe mnatia mtihani hapa na vijana wa mtaani. Hawa daktari wetu mtawafanya nini mkienda hivyo? Shindano unachomwaje? Si utateremsha yote. Tafuta dira unavuta hivi kidogo na kuachia sehemu moja. Unataka kushusha yote. Huyu Kipini huyu ananiharibia mwenzio huyu. Eh? Yaani huruma zangu sasa hivi zinaanza kunitesa mwenyewe sasa. Aliniahidi atabadilika huyu. Sasa hivi anataka kuniharibia Zuu. Ana tatizo gani huyu? Fanyeni haraka na wasubiri.
Okay.
Sasa kwa haya sasa. Sasa wakati mwingine unaweza ukachukua hata na maneno ya watu ukasikiliza, muda mwingine ukaona ya ukweli. Yale yale za ghafla. Oa mke wa pili wewe, oa mke wa pili wewe. Hivi angekuwa nimemsikiliza yule siku ile, yani ingekuwa tamu zaidi kuliko hivi sasa hivi. Maana sasa hivi ishakuwa na stress ya yeye kuondoka bila taarifa na mimi. Alafu anasema eti mimi shoga yangu Mamwanya huyu.
Ubaya ubwela.
No, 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 no.
Baridi kizuri. Hajamaliza kuvaa tu mpaka sasa hivi. Hii mida ya kwenda hospitali kama wanakwenda waende haraka waondoke.
No, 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 no.
Tunauma. Ala. Oho. Kipini. Kipini. Ah, sio kama mnisikii bwana, kuvaa huko mnavaa gunia nyinyi. Oho.
No, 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 no.
Zuu. Ala. Mbona kimya hivi? Baada ya kuambia nataka niwapeleke hospitali wewe muende wenyewe. Haya, wanajua kutumiaje vile vipande vile? Hawajui hata kuvitumia vile, ndio kwanza wameviona leo. Basi kwa hashuo lao washakurupuka kwenda kukimbilia hospitali. Ah. Wanavaa gunia walikuwa nifikiri wanavaa magunia bwana.
No, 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 no.
Kwani mpitiwa na usingizi? Hapo. Ah. Ah. Hawa washanitoroka hawa. Washanitoroka hawa. Hawamo hawa. Una miguu. Una miguu. Nilifagia makusudi hapa. Asubuhi nilifagia makusudi nijue. Ushatoka. Ndio. Umenikimbia. Kwato hizi naziona kabisa kwato. Enda wapi? Itakuwa hawajena. Hapa nishajichanganya sasa. Hapa nimejichanganya. Itakuwa ameona huko.
Ubaya ubwela.
Filamu vipi? Yani timu zinaenda, muda unapotea, alafu wanawake wa Kiswahili bwana. Yaani mpaka saa hizi mtu ameambia mara moja aishe chapu chapu, na muda unaenda, mtu kutokea tokei. Ah, muda mali bwana.
Unafanya nini hapa?
Halo Shenza.
Sasa baba mdogo, kama nilivyokuambia,
Ndio.
maneno ya mazingira ndo kama hivyo kuwa. Acha tu niendelee kuumia, nitafanya.
Kawaida, kwa sababu haya jambo sio kwako wewe tu, sababu hata tumezungumza hapa muda mrefu sana, lakini nikwambie tu kwamba hilo jambo la kuvumilia, kwa sababu sio kwako tu, hata mimi mwenyewe hapa mama mdogo tangia jana kaondoka hapa mpaka sasa hivi hajarudi, na sielewi kama atarudi saa ngapi, lini. Kama nimeshakupangilia mipango yako kwamba umeikubali, kwanza kaza moyo, mtoto wa kiume, kuwa jasiri. Haya mambo mengine baadaye anaweza kakaa sawa, si ndio? Kwa hiyo usife moyo mapema. Kwa hiyo baba mdogo, kwa kuthibitisha hilo, uwe makini tu na haya mambo haya.
Mshaachika tayari. Eh?
No, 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 no.
Mnapeana moyo. Wazee wa kupeana moyo na kupongezana. Awe jasiri. Wewe acha kumfanya mtoto upumbavu bwana wewe. Ujasiri huo utatokea wapi?
Hivi unamuelewa?
Eh? Mimi nilikushauri vizuri hata wewe Kasongo. Tayari. Nani kaachwa? Umeachwa umeachika? Si nyote wanawake nyie?
Kwa ghafla siku hizi. Wewe unapenda sana kuwa na kielele. Mbona unakuwa na kielele kama hivyo? Kuachika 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 nini? Eh?
Si ndio story iliyokuwa hapa? Story ya mjini mmeachika.
Aha, ongea kilichokuleta kwanza.
Huyu anapenda kupalakatia paraukia.
Kilisho salamu yangu itakusaidia nini Kasongo wewe?
Maana hata salamu zinakushinda.
Hata kusalimia itakusaidia nini?
Haya.
Eh?
Nikusaidie nini?
Wacha kumtia mtoto upumbavu bwana. Eh? Mimi nilikuwa namshauri vizuri na wewe pia nilikuja kukupa ushauri bwana. Eh? Ongeza mke. Sasa hivi mtoto kakimbiwa na mke huyo. Angekuwa na mke wake mwingine, si angekuwa kabakia na mmoja. Sasa na gari ikikosa steering haitembei, ikipata pancha ndio kishapata pancha huyu.
Kwa ghafla. Kwa ghafla. Wewe mtu mzima bwana. Unapofika eneo unakuta watu wanazungumza, hebu kuwa na heshima.
Kwa hiyo mimi sina heshima.
Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo mimi sina heshima hapa.
Alafu vile vile watu wanapokuwa wapo serious, hebu baki na wewe serious. Wewe unakupenda masiala masiala tu za kazi gani?
Sawa bwana, mimi nimewaelewa.
Eh?
Poleni kwanza kwa kukimbiwa.
No, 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 no.
Sikiliza. Mimi bwana nilikuja hapa kuja kuangalia wake zangu. Hawapo, mimi naondoka zangu. Basi.
Ubaya ubwela, sifa ya mwanaume ujamini, mwanaume hapangiwi tu.
Niambie. Kama kaa huko.
Poa.
Niingie wapi?
Zuu, tulipanga kwenda wapi lakini kwani?
Hivi wewe ndio una akili kweli wewe? Mbona kuniambia mbona unakuja kuonana na huyu mtu?
Kwa hiyo ina maana mimi sina akili. Mama kukutoa kijijini, mimi sina akili. Huyu ndo nilimwambia kila kitu. Elewa hivyo. Tuondoke.
Yaani right ningejua nakuja kuonana na huyu kiumbe, nisingekuja kabisa hapa. Yaani nisingekuja.
Mimi nishakwambia tuondoke, hutaki basi. Sawa.
Sikia Mai, achana naye bwana. Unajua siku zote mtu aliozoea vya kunyonga vya kuchinja viwezi. Wewe achana naye. Sisi twenzetu town tukale bata. Si unajua shamba hao. Funga mlango bwana, twenzetu bwana. Kwani kesi nini? Achana naye wewe bwana.
Nyie endelea kupeana moyo. Endeleeni, endeleeni.
Babdogo, umeona?
Endeleeni.
Kumbe yeye mwenyewe kesi ndio ile ile, ana wawili na washaondoka.
Hawaoni.
Aya.
Leo
Anatafuta mitaani kama kuku.
Umekuja kutafuta nini? Unatafuta kuku?
sikiliza bwana. Sio kama wameondoka kwenda wapi?
Aya nini?
Wapo hapa hapa. Nilisinzia tu kidogo, ametoka, walikuwa wanaenda za hospitali na miadi nao nyie na mnazidi kulalamika.
Haya, karibu bwana.
Wewe mfuate tu mzee.
Karibu bwana, karibu.
Wewe Kasongo, wewe acha mambo yako bwana wewe.
Endelea kutafuta, lakini huku siko. Huku mwakosa, kawatafute kijiji chingine huku.
Sasa huko hospitali.
Watu wamekwaga naenda hospitali, wanakuja kutafuta mitaani kwa watu.
Labda huko ndo kwa daktari mkuu.
Sikiliza bwana, hapa kwa shoga yao. Sawa, wanaweza wakawa wamekuja hapa, wana mipango wapitiane waende hospitali. Wanawake ndo zao hizo. Ndio maana nimekuja kufuata hapa. Kumbe wako katoroka tokea jana.
Una maneno kuongea, hebu nenda.
Kasongo nini bwana? Wacha kumharibu huyo kijana bwana wewe.
Nenda bwana.
Hao vijana ndo wanatakiwa waoe wanne wanne watatu. Sio unaenda kumng'ang'aniza mke mmoja tu.
Hapa hamna lolote, umbea mtupu.
Ha? Unamng'ang'aniza mke mmoja Kasongo, mtoto wa kiume huyo.
Hilo tatizo.
Haya, nenda kwenye bao kule ukatangaze.
Tena leo ndio story ya leo. Story ya leo ndio hiyo.
Hili ndo tatizo.
Gazeti nenda kulifungua leo.
Ubaya ubwela,
Sawa. Enjo, asante sana. Ni mara 10 nikaendelea kuishi na huyo mzee kuliko ni kuondoka na wewe. Acha nikabaki na ushamba wangu.
ubaya ubwela. Sifa ya mwanaume kujiamini, mwanaume hapangiwi tu. Tena usiogope mwanaume, ndo nguzo familia tu. Kaza usibustiwe kwenye mambo yako, pambana mwenyewe tu. Himili vishindo vya hapana pale, mwanaume kaumbiwa mateso tu. Oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, oh, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Tena usiogope mwanaume, ndo nguzo familia tu. Himili vishindo vya hapana pale, mwanaume kaumbiwa mateso tu. Oh, oh, ubaya ubwela, oh, oh, ubaya ubwela.
Mume wangu, umefika muda gani tena?
Alhamdulillah. Haya, uliko wapi nyinyi?
Si nilikuwa ndani, nimetoka ndani ndo nimekuja hapa nimekukuta umekaa hapa. Umekaa hapa.
Nimekuja mimi ndani hammo. Wote wawili hampo. Kweli mnatoka? Mnataka kuniua nyinyi? Mtaniua mimi. Haya, mwenzio yuko wapi?
Hayupo hiyo kipindi ulivyo kila muda kipindi hayupo, amekukimbia na harudi tena. Kifupi baba umeachwa. Wewe unafuga makoti tu. Mwenzio kachukuliwa kwenye gari kali kaenda zake.
Unasema? Unasemaje?
Ndio ulivyonisikia. Tena mbaya zaidi sasa. Kabebwa na yule Roja mbaya wako.
Ah! Roja hivi anatafuta kitu gani huyo? Eh? Sikiliza bwana. Eh? Hapa mtaani sijui kaipita shetani gani hapa. Eh? Kimbunga kimepita. Nimeenda kwa Kasongo, mke wake hayupo. Yule kijana wake Mbimbe tunacheza cheza naye bao, pia mkewe hayupo. Kaondoka. Kwanza mimi nakushukuru bwana Zuu. Mimi nakushukuru sana. Kama jina lako lilivyo Zuu, basi zuia hapo hapo. Baki hapa hapa bwana.
Hivi sasa wewe mume wangu, hivi yule alikuwa ni mwanamke wa kuoa kweli yule? Eh? Yule alikuwa saa mwanamke mtafuta maisha yule. Kwanza mimi nilikuwa namfichia tu siri zake. Yule alikuwa mdangaji. Eh? Mwanamke umeenda kumuokota okota tu huko, kahaba si kahaba, haeleweki. Unakuja kumleta hapa ndani.
Kwa hiyo ulikuwa unajua.
Nilikuwa najua lakini nilikuwa naficha tu siri zake. Kwa hiyo leo nazimwaga. Yule sio mwanamke, alikuwa kwamba huyu ni mwanamke mtafuta maisha. Ameondoka. Upo? Mimi mume wangu nilikuwa nakupenda, lakini ukaniona mimi sumbukuku ulimwengu uko huku. Ukaenda kumtafuta kahaba ukamleta ndani. Mimi nimekupenda jinsi ulivyo, eh? Na makotikoti yako hayo kama mdudu wa nini, wadudu wanaokaa kwenye kunde. Nimekupenda hivyo hivyo. Mzee wa kujibusti. Umeona? Nimekupenda hivyo hivyo. Ulitaka nikupe nini? Mwanaume ufadhiliki wewe, mwanaume uliziki.
Basi usiseme sana Zuu. Mimi nimeshakoma. Na nimeshajifunza, nabakia na wewe tu. Mimi mpaka sasa hivi nishakoma na nishajuta kufanya yote hayo. Nishajuta, sifanyi tena. Sawa? Bwana, mimi nakushukuru kwa kubakia pia.
Hapa mume wangu.
Eh? Nisamehe kwa nilipokuwa nimekukosea. Mengine nilikuwa nafanya kwa kujua, mengine nafanya tu. Uzee wangu unanipelekesha na utoto wa wajana mnanipeleka. Nishajuta mimi. Sawa? Nisamehe bwana.
Na bado kingine. Wewe niangalie vizuri maana nakustiri kwa pua, kwa mdomo ningekuumbua. Kingine, ukija kusubutu kuniongezea mwanamke, ukija kusubutu, hey!
Sisubutu, sisubutu.
Uzalendo utakuwa umenishinda.
Sisubutu mama. Zuu, zuia hapo hapo. Kama jina lako lilivyokuwa Zuu, ukazuia. Zuu, zuia. Basi mimi nimekoma. Askari lakini nimenyosha mikono juu sasa hivi. Basi mwendo wa mateka hapa. Mwendo wa mateka.
Sawa mke wangu, nimekusikia. Nisamehe sana kwa nilipokuwa nimekukosea.
Aye, ayele, ayele, ayele. Kisikia jambo si masihara we, tuna kamati imara, inshallah tutatusua we. Shika mitambo ngangari, Muya kasimama imara, Jambo Filamu tushafunga Tanga we. Tunapendana kwa dhati, Mungu yu pamoja nasi, hatujawahi kwa dhana, tunaishi kwa roho safi. Mbele yetu matumaini, kufika hatua tulofikiri, tusikate tamaa, mambo yatakaa sawa. Tukiwa kazini tupo makini, ushirikiano mzuri wa vitu muhimu. Tunashukuru sana simamizi wa Muya Soma Siara, yeah. Sasa tuwape kero wanotuchukia, si tunafanya yetu wanajisumbua. Sasa tuwape kero wanotuchukia, si tunafanya yetu wanajisumbua. Kama umo umo, Jambo Filamu we, kama humo humo, kama humo we, kama umo umo, inang'ara ng'ara ng'ara we, kama humo humo. Tuna vifaa maridadi, washika kamera hodari, tutang'aa tukiwa kitu kimoja. Tupongeze Muya, kasimama namba moja, KPS tamba, wapiga kazi matata, Muya kashika namba, kazi mbele kwa mbele. Sasa tuwape kero wanotuchukia, si tunafanya yetu wanajisumbua. Sasa tuwape kero wanotuchukia,